Kwanza ni mshukuru Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao. Mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo ambao sisi umetupa mwanga ni namna gani tunakwenda kucheza kwenye mechi ambazo zimesalia, kuanzia mechi inayofuata ya Namungo na mechi zingine zote ambazo tutacheza. Kwa hiyo niwapongeze Simba, wamejipambana, yani wamejitahidi.
Sio kwamba ndio wamefikia climax.
Hapana, hapana.
Okay.
Yeah, of course hapo kwenye climax ile ndo top performer ya Simba. Yani kwa namna ambavyo wamecheza unaweza ukaona namna ambavyo wame struggle. Kila mmoja anafahamu namna ambavyo Fountain Gate ilikuwa ina changamoto. Wachezaji wote wa kikosi cha kwanza leo walikuwa wako jukwaani. Wachezaji ambao wamecheza, wachezaji wanne ni under 20. Wachezaji wawili wametoka championship. Wachezaji ambao kidogo walikuwa wana uwezo wa kusema I mean ile experience ni wachezaji wawili tu.
Makame.
Kiimbwa, Ambundo, Makame naye sio hivyo.
Okay.
Ushanielewa? Kwa hiyo wametufunga mabao manne, wametufunga kwa tabu sana. Mimi natoka kifua mbele, nawapongeza vijana wamepambana. Yaani sisi tunahesabu sisi kama tumeshinda huu mchezo wa leo. Simba kama angekuwa bora zaidi yetu, yani angetuzidi mara mbili mara tatu, tungezungumza hapa mabao 7, mabao 6, 8, lakini wametufunga mabao manne kwa mbinde. Mashabiki wa Simba wanaondoka hapa hawana furaha.
Okay.
Ukimkamata shabiki yote wa Simba ambaye anazungumza ukweli, anazungumza fact, anazungumza football, atakwambia kwamba wametufunga kwa sababu walitukuta sisi tumechoka choka, tuna uchovu, wametufunga hizo goli nne, lakini bado sisi tulikuwa bora zaidi yao.
Lakini Issa Mbuzi mlikuwa mnaonekana mnashambulia hata kwa tabu.
Sasa una wachezaji, yani ni sawasawa baba unapigana na mtoto, si ndio? Alafu mtoto akafanikiwa, yani mtoto akafanikiwa kumpiga baba kibao, baba akalala chini, ushanielewa? Tumefika kwenye eneo lao, tumepiga mashuti manne kwenye lango lao, mawili yakilenga lango, tumepata kona nne, tumepata throw in kwenye eneo lao tano, ushanielewa? Kwa maana yake ukitazama hizo statistic kwa namna ambavyo sisi walikuwa wanatuchukulia, maana yake sisi tumefanikiwa kuwawini Simba na ujumbe umefika kwa timu zingine ambazo tunakwenda kucheza nazo kwamba Fountain Gate sio ya kitoto, wana timu nzuri. Wewe mkamate mshabiki yote hapa wa Simba, muulize.
Wamefurahi lakini sasa.
Kila wamefurahi kishingo upande, sio kwamba amefurahi kwamba timu yao imefanya vizuri zaidi. Yaani sisi tukienda kulala leo tunakwenda kuenjoy kwamba tumewaonyesha Watanzania quality ya Fountain Gate. Tumecheza na wachezaji 6 kutoka under 20 kaka.
Okay.
Kuna wachezaji wawili ndio mchezo wao wa kwanza wa kimashindano, lakini wamepata tabu hao ambao wana uzoefu, wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo sisi tumefanikiwa na naamini hii ni picha nzuri kwetu sisi kuelekea kwenye mechi ambazo zinafuata.
Tumalize Fountain. Issa Mbuzi, kama wangekuwepo wale kikosi cha kwanza?
Wangekufuata tatu kaka. Simba wangekufuata tatu. Mimi nakwambia kuna mtu anaitwa Mkono pale nje.
Kama
Kuna mtu anaitwa Seje pale nje. Jian, kipa kubwa kubwa, wote walikuwepo pale. Kwa hiyo kama wangecheza wale wachezaji, Simba singeshinda mchezo wa leo.
Kila la heri Issa Mbuzi.
Asante sana.